Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema kocha wa klabu ya soka ya Simba raia wa Hispania Pablo Franco Martin, ambapo kocha huyu ifahamike ni miongoni mwa kocha ambao ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu ya NBC, bila kusahau kwa upande mwingine kufanya vizuri kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mambo yamekuwa magumu kwa kocha huyu, ambapo mpaka sasa tunavyoongea basi kocha huyu kutokana na mfululizo wa mechi tatu za Simba ambazo wameenda kucheza mikoani, tukianzia mechi ya kwanza walicheza katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya, ambapo walicheza dhidi ya Mbeya City. Simba wakafungwa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili, ambapo mchezaji Baba Paroko aliweza kuscore goli safi na kuiacha klabu ya soka ya Simba ikidua, huku Chris Kope Mutshimba Mugalu akikosa penalti katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Na mchezo uliofuatia wa Simba ulikuwa ni katika uwanja wa Manungu uliopo mkoani Morogoro, na Simba wakaweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na Simba walikuwa na mchezo wa kiporo dhidi ya Kagera Sugar, na Simba wakaambuliwa kufungwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Hamisi Kiza Diogo. Ukiangalia kwa upande mwingine, matokeo ya Simba haya yameweza kuwachukiza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, wakiamini kwamba kuna mchawi hapo inabidi atafutwe ambaye anapelekea matokeo haya kuwa mabovu ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka sasa ndani ya kikosi kupitia kwa Ahmed Ally wameweza kuthibitisha na kusema kwamba kwa mujibu wa taratibu na kanuni za Simba mpaka sasa ifahamike, watakwenda kutatua matatizo yao kimya kimya na kugundua wapi pa kwenda kumaliza tatizo lao. Lakini taarifa zinadai kwamba huenda uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukaachana na kocha Pablo Franco Martin. Hii ni kutokana na mlongolongo wa Simba kuto kupata matokeo mazuri. Ukiangalia mifumo ambayo kocha huyu anatumia, ukiangalia katika mechi ya mwisho dhidi ya Kagera Sugar alianza kuanza na washambuliaji, viungo washambuliaji, hakuanza na striker katika mechi hiyo. Hatukumuona Meddie Kagere, hatukumuona Mugalu, hatukumuona John Raphael Bocco, lakini kwa upande mwingine ikapelekea Simba Sports Club kupoteza dhidi ya Kagera Sugar. Sasa kupitia kwa uongozi wa Simba Sports Club kwa upande wao wameweza kutoa tamko zito kupitia huyu ni kiongozi mkubwa Salim Try Again kuhusu kibarua cha kocha Pablo. Anasemaje? Anasema hivi: mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salimu Abdallah Try Again amezungumzia kuhusu kocha Pablo Franco Martin kuonyeshewa vidole na baadhi ya mashabiki. Try Again amesema kocha hana shida. Kocha amechukua ubingwa wa Mapinduzi, amefanya vizuri kwenye mechi nyingi tangu alipojiunga na Simba. Na uongozi wa Simba hujaona tatizo lolote kwa kocha Pablo Franco Martin. Japo anasisitiza si jambo la kawaida kwa Simba kupoteza mechi tatu mfululizo, inaumiza na yanamuumiza kila mwana Simba, hivyo wataangalia nini cha kufanya. Na ifahamike kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba imefanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mashabiki wapenzi wa Simba watulie, Simba ina viongozi makini na watapata majibu sahihi kwenye hili. Lakini kupitia Yusuf Mkule, mchambuzi wa soka kutokea Wasafi Sports Arena, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kusema kwamba kuna taarifa zinasema kwamba kocha Pablo Franco Martin amepewa mechi tano na ataenda kuanzia mechi yake ya kwanza dhidi ya Dar City, ambapo mchezo huu utakuwa ni siku ya Jumapili, ukiwa ni mchezo wa kombe lile la shirikisho nchini Tanzania, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema kocha Pablo Franco Martin kutokana na Simba kupoteza michezo mitatu mfululizo, yani wameshindwa kuchukua alama 9 na wameambulia alama moja tu katika viwanja vya ugenini. Kocha anasema hivi: tumepitia nyakati ngumu kidogo, mechi zilikuwa ngumu sana, lakini wachezaji walikuwa wamechoka sana. Wachezaji wengine hawakuwa sawa kisaikolojia kutokana na uchovu. Viwanja vigumu pia vimechangia Simba kupata matokeo mabovu, lakini tutajipanga. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Pablo Franco Martin. Lakini siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, mara baada ya kuanza kunyoshewa vidole, ameweza kutoa tamko zito. Anasemaje? In bad time families stay together, akimaanisha kwamba katika wakati mgumu ule familia ndipo zinaposhikana na kuwa pamoja. The wise keep calm, nao wengine wananyamaza, wanatulia.
Na Warrior prepare themselves to win the next battle, akimaanisha kwamba na wale mashujaa wengine, ambapo hapa nakiongelea kikosi cha Simba kitajiandaa kwa pamoja na wote ili kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo hapa ujumbe wa Pablo anamaanisha kwamba sasa hivi asinyoshewe vidole yeye na watu watulie, kwa sababu hii ni familia ya Simba, kila mtu katika familia ana mchango wake. Basi kwa upande mwingine watu watulie, na wapambanaji ambao wa Simba hapa ni wachezaji watajiandaa kwa ajili ya kwenda kupigania klabu ya soka Simba katika battle inayofuatia. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Pablo Franco Martin mara baada ya kunyoshewa vidole na watu wengi, lakini uongozi wa Simba ndio hivyo umesema kwamba kwa sasa hutomnyoshea kidole kocha na watajaribu kukaa kutafuta tatizo ni nini. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na Simba kuto kupata matokeo mazuri. Tunaona kwa upande mwingine Simba anamiliki mchezo sana. Simba anatengeneza nafasi nyingi, lakini kushinda ndiyo tatizo kwa klabu ya soka ya Simba. Sasa nenda eneo la comment tuambie kwa upande wako, kati ya kocha, wachezaji na benchi la ufundi lote kwa ujumla wa Simba, ama kwa upande wa wale viongozi wa nje kama mwenyekiti wa bodi, bila kuwasahau mwenyekiti wa klabu ya soka Simba, nani wa kubebeshwa lawama hizi? Na kwa upande mwingine ukiangalia Chama ameweza kurejea, lakini wapi, ngoma bado ngumu Simba. Tuambie kwa upande wako nani wa kubeba lawama hizi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.